Yaani kuna masharti.
Mm. Ndio.
Masharti ukikosea yatakukuta makubwa.
Mm. Mm.
Yaani tuseme mimi nilikosea tu masharti, ndio maana yule akapata nguvu ya ziada ya kunizidi mimi kiuwezo.
Mm. Mm. Oho, sawa sawa.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida, kuweza kusogezea visa na mikasa mbalimbali ambayo inaendelea kutokea mtaani. This time tuko na Mama Hadija, mama mwenye kariba yake mjini, mama ambaye alikuwa na sakata fulani ambayo tulipata hapa, imehusishwa na vitu mbalimbali, lakini tumeona isiwe shida tuweze kumtembelea moja kwa moja aweze kutupa mawili matatu ya kule ambako anakuwa akifanyia kazi. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako?
Nzuri.
Okay, sawa. Mama Hadija, tumekuja hapa sisi leo, tuna mambo kadhaa ambayo tunatamani tuweze kuzungumza. Bila shaka mama, utakunjua roho kabisa kuweza kutuambia.
Ni kweli wewe niulize tu kijana wangu nitakujibu, nalowezekana nitakujibu.
Ndiyo.
Nitakujibu tu.
Okay, sawa. Mama Hadija, tulitaka kuweza kufahamu baadhi ya mambo na jambo kubwa zaidi ni kuhusiana na wewe kwenda Mwanalumango kwa ajili ya kuweza kutafuta uchawi. Kwanza Mwanalumango, kwanza unakiri ni sehemu yenu ya kuweza kupatia uchawi?
Mwanalumango kule ndo sehemu ya mizimu ambayo iliyokuwepo kule.
Ndiyo. Mm.
Yaani kila kitu, yani nguvu zote ni kule.
Ndiyo. Mm. Okay, sawa sawa. Mwanalumango, lakini vile vile tuna Mwanagati vile vile, tuna maeneo kama Buza, tuna maeneo kama Kariakoo na maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam. Kwa nini iwe Mwanalumango tu na isiwe sehemu nyingine hizo?
Mwanalumango bwana, huku mjini watu tu wanaongea ongea tu. Lakini kule Mwanalumango ndo chimbuko hasa.
Mm. Mm.
Yaani ndo kila kitu kule ndo, yani niseme sijui ndo kama Kariakoo, yani ndo ukienda Kariakoo kila kitu unachotafuta ndo unakipata.
Mm.
Yani niseme hivi, yani kila jambo.
Mm. Okay, kwa hiyo kama vile ambavyo wafanyabiashara wanaenda Kariakoo kuweza kutafuta vitu mbalimbali, vyote wanavikuta, ndio ilivyo kwa Mwanalumango.
Yaani wewe ukiwa na jambo lako linakutatiza, wewe ukipanda gari tu ukienda kule jambo lako linakusikiliza, yani unasikilizwa.
Mm. Mm.
Yani kama una matatizo, yani ukifika tu katika hiyo niniliu hiyo sehemu ya mizimu yetu tunakwenda kufanyaga kama ibada tuseme, lazima tu utasikia wanakwambia, maana utasikia sauti.
Mm. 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 Okay. Okay, sawa. Na vipi huko Mwanalumango kuna sehemu gani ambako huwa mnakwenda kuchukulia uchawi?
Mwanalumango kule kwenda kuchukua mambo yote ya kichawi chawi ni wewe mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Unataka jambo gani? Umeenda kule kwa maradhi, umeenda kule kwa shida binafsi, umeenda unataka hela, umeenda unataka nini?
Mm. Mm.
Kila kitu kule unaenda kukiomba. Na utakapoomba ndo lazima jambo lako litafanikiwa.
Okay. Aha.
Na unapewa na masharti yako.
Okay, sawa. Na huwa inakuwa ni Mwanalumango mkishaingia pale ni eneo gani? Kuna nyumba labda huwa mnaingia au kuna sehemu ambako huwa mnafikia au kuna kibanda kupoje? Yani tuweze kupata mazingira ya hapo panakuwa papoje?
Kule bwana ukifika ni kama kuna kijipori niseme, kama kijimsitu.
Mm. Mm.
Alafu unaenda kwa ndani kabisa huko kuna kama pango niseme.
Mm. Mm.
Pango.
Mm.
Yaani limejificha ficha kwa ndani huko.
Mm.
Ndio ukienda huko unakutana na mambo yote.
Mm.
Lakini kama hujui unaweza kusema tu kaa sehemu ya kale hivi, lakini kumbe ina kazi yake.
Aha. Na mtu wa kawaida nikienda labda naweza nikapaona pengine nikitaka niende nikakutana na watu mbalimbali nijaribu kuhojiana nao.
Kwa kule kwenda kuwaona kwenye pango,
Mm.
huwezi kumuona mtu yoyote. Si ndio maana nikakwambia, yani unaweza ukaenda ukaona kaa jumba la kale.
Eh. Mm.
Wewe ukaona tu labda ni sehemu tu ukataka kupiga picha, labda ufanyeje, lakini wewe sijui.
Mm.
Lakini kama mimi naenda mimi mwenyewe sinajua.
Mm.
Na kama nampeleka mtu labda anaumwa au nini, lazima atasikia zile sauti, ila hawezi kuona mtu yoyote.
Aha.
Ila akiingia kule ndani kwenye mapango kabisa kule ndani, sasa ndo kama huyo niniliu mkuu anaweza akataka kujionyesha kwa ule mtu, au ndo anaweza akamuona.
Mm. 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 Okay. Sawa. Na vipi sasa watu wenye kariba za uchawi?
Mara nyingi tunaambiwa wanapewa uchawi kwa kurithisha, kurithi. Inakuwaje sasa mtu apewe kwa kurithi na haiwi kwa kununua kama ambavyo huwa tunaona mtu anakwenda kununua nyanya sokoni, hivi vitu kama hivyo?
Kurithisha inatokana na yule mtoto wako. Wewe umri ushaenda, yani kazi haifanyiki, yani kama sijui niseme kama cheo.
Mm. Mm.
Kwana kuna muda unatakiwa ustaafu, afu watu wengine waendeleze gurudumu.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo sasa inabidi sasa kama wewe unabidi uninili, unatakiwa umtafute mpendwa wako.
Eh.
Umrithishe.
Aha.
Na kama mwingine anapenda yeye mwenyewe labda akanunue. Kuna wengine wanapenda tu automatically tu anaona yani anapenda tu ile labda kutaka kumtesa mtu, anajikuta paka ananunua, anafanyia kazi.
Ah. Mm. Hivi ni kuna watu wanapenda uchawi kweli? Mm.
Hujazunguka duniani hapa. Kuna watu wanapenda kabisa. Yani hata kwenye ukoo wao hamna.
Mm.
Yani iko razi akanunue ili afanye kazi yake.
Mm. Aha. Sasa kuna jambo moja ambalo wewe pamoja na rafiki yako Mama Hasani mlishawahi kuwa nalo na akakufuma na misukule. Huyu rafiki yako ambaye alikufuma na misukule ulishawahi kuwa naye kabisa, na bila shaka wewe ndio ulimuingiza katika imani hii, lakini yeye ameweza kuhama. Tumewasiliana naye sio muda, akatuambia yuko Ngende. Kuna uhusiano gani kati ya Ngende na Mwanalumango?
Yeye kule Ngende kule.
Mm.
Yani sijui alishawishiana na mwenzie kutoka, yani mambo yote yalianzia pale, yani chimbuko yani la asili lilianzia pale Mwanalumango.
Mm. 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 Mm.
Ila wao wakajisogeza huko.
Mm. Mm.
Yani kama wamehama au wamesaliti hivi, wameenda kule, lakini mambo yote yako Mwanalumango.
Mm. Mm. Ndio.
Wao wameenda tu kule Ngende, wameanzisha kani kama kampuni yao.
Aha. Kwa hiyo kumbe Ngende nako kuna kijiwe cha uchawi. Ulishawahi kufika kwenye kijiwe cha uchawi cha Ngende?
Nilitaka kufika kwa kipindi hichi, lakini kwa sababu huyu mwenzangu ni mpinzani na kule ndo kama kapewa cheo kikubwa, ko sikuweza kufika.
Mm. Mm. Okay, sawa. Bado kuna kitu sijakifahamu kati yako wewe na Mama Hasani. Mama Hasani alikuwa ni mtu ambaye alifundishwa imani hii na wewe, na wewe ulikuwa ni mkubwa wake kama sijakosea. Lakini sasa hivi Mama Hasani anaonekana ana jeuri na amekuwa mkubwa, na ndio alikuja kukuadhirisha siku ile hapa akakukamata na misukule humo ndani mwako kaitoa, na siku ya kwanza pia alikukamata na mwanae kwa itikadi hizo za kichawi. Inakuwaje na kuzidi ukubwa na wakati wewe ndio ulimuingiza katika dini hiyo?
Pale kuna yani katika yani sijui niseme fani sijui nini,
Ndio.
yani kuna masharti.
Mm. Ndio.
Masharti ukikosea yatakukuta makubwa.
Mm. Mm.
Yani tuseme mimi nilikosea tu masharti, ndio maana yule akapata nguvu ya ziada ya kunizidi mimi kiuwezo.
Mm. Mm. Oho, sawa sawa. Na vipi masharti yana uhusiano gani katika uchawi?
Masharti ni kama amri, yani kuamrishwa fanya jambo fulani muda fulani.
Mm. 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 Mm.
Wewe usipofanya ina maana kama umelikosesha lile jambo, umeligeuza wewe mwenyewe.
Mm. Aha.
Ndio maana unakuta mtu kakosea masharti, mambo yake yamevurugika.
Mm. Kwa tunaweza kusema masharti ni kama sheria vile.
Ni kama sheria. Na yani sheria yenyewe ni amri.
Mm. Amri kwamba usiibe, hutakiwi kuiba. Ukiiba basi unapelekwa kituoni. Ndivyo ambavyo mnafanya na nyie.
Ni kweli ndio hivyo hivyo tunavyofanya. Ni kama amri na ndio sheria.
Okay, sawa. Tumekuwa na mahakama mbalimbali, mtu akikosea masharti na sheria anapelekwa katika mahakama za kikawaida za kiserikali, lakini vile vile kuna mahakama za kimichezo tunaziona, kuna mahakama za kidini zipo. Vipi, kuna mahakama ya kichawi kwamba mtu akikosea anapelekwa katika mahakama hiyo?
Hamna mahakama, ila tu unapewa jambo lako, bwana wewe umekosea na hivi, kula adhabu yako, utakapokuishia ndio utajua sasa.
Mm. Mm.
Uombe msamaha kwa mkuu au vipi?
Aha. Mm. Ah, kwa hiyo kumbe nyie kumwadabisha mtu ni pale pale, hamna haja ya kumsubilisha.
Uanze atafute mashahidi wa uongo.
Mm.
Unaadabishwa hapo hapo, maisha yaendelee.
Papo kwa papo. Okay, sawa. Na bila shaka wewe ulishawahi kuingia katika imani hiyo ya kichawi, ulishawahi kuwepo huko. Kuna vitu ambavyo tunapata mkanganyiko. Mara nyingi watu ambao wameingia katika imani hizo za kichawi wanahusika na kusafiri usiku kwa kutumia ungo. Kwa nini usisafiri kwa mabasi ya kawaida?
Kwa usafiri wa kawaida ambao watu wengine tunautumia?
Ule usafiri ni usafiri kama usafiri wao wanaotumia wa kawaida, na kama sijui wao si wanatumia sijui mafuta, na sisi tuna mafuta yetu ya asili tunaotumia.
Mm. Mm. Ni mafuta gani haya?
Ni mafuta tu ya asili, wanatakiwa kama kijikafara cha damu.
Mm. Kwa hiyo damu ndio inatumika kama mafuta. Na kwa nini msitumie usafiri wa kawaida? Mimi najua najiuliza hapo, kwa sababu kama mtu anataka kwenda kufanya biashara fulani anaweza akapanda tu basi, akapanda lori, akapanda hata punda tu. Kwa nini nyie msitumie usafiri wa kawaida? Kwa sababu kama lengo ni kitu cha asili, pandeni hata punda basi tuone.
Sio punda, fisi.
Mm. Na eh.
Ushawahi kumuona fisi wewe? Fisi. Fisi wapo wanaotumia fisi, wapo wanaotumia kiwambaza tu, wapo wanaotumia ungo.
Eh. Eh.
Kwa kila mtu ana design yake ya usafiri.
Mm. Ah, ah. Kwa hiyo kumbe sisi ndo tumekalili vibaya, si wote wanayetumia ungo, wapo ambao wanasafiri kwa kutumia fisi.
Kutumia fisi mtu anaondoka nao.
Na wewe ulivyokuwa kwenye imani hii ya kichawi ulikuwa ukitumia usafiri gani? Ungo, fisi au hicho kiambaza sijui paka unayemsema?
Kiambaza ni kama kipembe cha ukuta.
Eh. Eh.
Yaani ukifika pale wewe ushanuia kwamba unataka uende sehemu fulani.
Mm.
Ina maana unavuta hisia kwa dakika kadhaa tu, hiyo sehemu ushafika, yani ushawasili.
Mm. Mm.
Haina haja sijui kama gari lifike labda kituo fulani sijui nini, haina hiyo.
Mm.
Yaani wewe umefika tu, mambo yanaendelea.
Mm. Aha. Ase. Sawa. Kuna moja kati ya matukio ambao yanafanyika na wachawi. Unakuja kukuta mtu ameenda katika nyumba ya mtu, anakwenda kuloga, lakini mara baada ya kumaliza kuloga kunakuwa kuna hela pale anashindwa kuzichukua, au kunakuwa kuna vitu anavifanya anashindwa kuvichukua. Kwa nini mnaishia kuloga na hamchukui hela, na wakati huo unakuja kujikuta una shida sana?
Yaani kuchukua hela ni jambo zito sana.
Mm. Mm.
Yaani ukichukua hela utakuwa kwanza umejivurugia, yaani kwanza hutochomoka pale, utaganda.
Mm. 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 Mm.
Na hela sisi hatuwezi kukuchukulia hela yako, ila hela yako wewe tukiitaka hiyo hela yako lazima nikuroge ili uitumie, sitahangaika.
Mm. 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 Oho. Oh, yes, yes.
Ndo pale mimi nitakapo nini pata hela yako.
Mm.
Lakini sio hela yako mimi kuipata kwa kuchukua tu nimekuta ndani, hata nikute milioni mimi nafuata nilichokifuata basi.
Mm.
Lakini mimi siwezi kuchukua, yani hela yako haiwezekani kuchukua.
Ah, kwa sababu unakuta mtu kakaba we, lakini ameacha mamilioni pale, kumbe ni masharti pia ambayo mnakuwa nayo, haruhusiwi mtu kuchukua eh?
Hairuhusiwi kuchukua hela.
Okay, sawa. Tumekuwa na uchawi huu wa kawaida ambao tunauona, ambao watu wanatutishia, lakini kuna kitu kingine sasa hivi majini, wanatutisha sana na majini. Kuna uhusiano upi kati ya majini na uchawi wa kawaida ambao tunauona?
Majini yale mwingine anafuga,
Mm. Mm. Aha.
kamuingie au nenda kwenye mwili wake, mimi nataka kitu fulani, au kamuue.
Mm. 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 Aha. Na uchawi wa kawaida?
Uchawi wa kawaida ndio hivyo, naweza nikakufuata tu usiku mimi nikakuroga, nikakupiga zongo moja ukahangaika ili uniniliwe, utange na dunia.
Mm. Mm. Na kwa hiyo tunasema kwamba majini yanaenda kwa yule ambaye amekukosea, lakini uchawi wa kawaida haijalishi umenikosea au sijakukosea, takupiga juju.
Nikiamua tu yani kama nafsi yangu pia haikupendi imekuchukia, au nataka nikujaribishe afu nikuweze, ndio hivyo.
Mm. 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 Kwa hiyo uchawi wa kawaida unahusiana na fitna nyingi sana, lakini majini ni haki bin haki.
Majini tu nanuia tu, wewe nenda faster, lakini uchawi hata ukimchukia tu jirani, hata ukimuona tu unamchekea afu unampa kitu anaenda kuharisha huko mbele ya safari.
Mm. Okay, na vipi kuna uwezekano wa mtu mmoja kumiliki majini na kumiliki uchawi wa kawaida at the same time au haiwezekani? Kwa mara moja namaanisha.
Inawezekana akamiliki vitu vyote, akamiliki chuma ulete, akamiliki hayo majini na akamiliki na hayo mambo mengine, na akajifanya pia mganga.
Mm.
Yaani ukienda pale ana mambo kama yote.
Aha. Sawa, hapo hapo kwenye mganga. Waganga nyewe wanawasumbua nini sana sana waganga?
Mganga wengine maana ukasema wachawi wanapata faida, unajua wachawi wana hela.
Mm. Mm. Pana hela eh? Mm.
Yaani mganga yeye mtu mimi nimeshampiga jambo langu, naweza nikamfuata yule mganga.
Mm. Mm. Mm.
Maana waganga wengine ni wa rahisi rahisi, lakini wengine hawaingilii.
Mm.
Unamfuata unamwambia mimi mtu fulani aliyekuja jana ni fulani, mimi ndio nilofanya lile jambo.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Sasa kwa hiyo mimi sitaki umponyeshe.
Mm.
Kwa mganga anakuambia kwa hutaki nimponyeshe, mimi nataka hela.
Mm.
Kwa hiyo unamwambia nitakupa kiasi kadhaa.
Yeah.
Akikataa naweza nikaanza na mganga, maana waganga wengine ni wepesi, unaweza ukamzuru tu.
Mm. Mm. Mm.
Na unakuta mganga mwingine aligoma kuchukua ile hela, unakuta mganga mwingine amekufa.
Mm. Aha. Kwa hiyo kumbe kuna wachawi wenye nguvu kubwa zaidi ya waganga. Okay, sawa. Tunapoelekea mwishoni hapa, hebu tupe neno moja la mwisho kama la ushauri vile.
Mimi na ushauri tu, kutaka kushauri, yani hata sijui ni mtu nimshauri nini.
Mm.
Kwa sababu mtu unaweza kumshauri labda aende kwa mganga na alikuroga akaenda kwa huko.
Mm.
Unatakiwa utafute mtu mkali zaidi ya yule.
Swali la kizushi vipi? Umetuelekeza siri mbalimbali, uko tayari kuacha uchawi?
Mbona nimeacha tu.
Okay, ndio maana unatufunulia yaliyojiri. Lakini nyie huwa mnasema mnaacha afu mnarudi tena. Hapo ndo nashindwa kuelewa. Umeacha kweli?
Nimeacha ila tu nina imani zangu tu za kiitikadi.
Itikadi zako ambazo hazihusiani kabisa na dini ya kawaida. Okay, sawa. Basi mwambie kitu kimoja Mama Hasani saizi.
Ama Hasani yeye akae kwa kutulia tu, yeye anavyohangaika kutaka kutoa kafara amtoe mwanae, asiniingilie kabisa.
Mm. Na utamfanya nini na uchawi umeacha?
Sitomfanya chochote ila ataona tu balaa lake.
Umeanza kusali kwamba utamwombea?
Kusali huko sipo tena mimi. Mimi na imani zangu.
Eh. Okay. Sawa, ndivyo anavyomaliza hivi mama yetu hapa, Mama Hadija, ambaye alikuwa anatupa siri mbalimbali za imani hii nyingine. Kama vile ambavyo tunapata siri za imani za kawaida ambazo tunazipata makanisani, basi huyu ametupa siri za imani nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuomba subscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.